Kwa kanda hii singependa kuwasalimia kwa sababu it is a sad day. Inadaiwa Wakenya wamekufa. Sad news ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari zinadai Wakenya wamepigwa risasi na damu kumwagika, jambo ambalo limeshuhudiwa katika sehemu ambazo naenda kukutangazia vile tumetaarifiwa kwa meza yetu ya habari. Siku ya Jumatatu tarehe 18 mwezi wa 5 ni siku ambayo kila mmoja aliamka salama salimini. Lakini baada ya masaa machache ilipofika mida ya saa 1 saa 2 hapo maandamano yakaanza kushuhudiwa kidogo kidogo katika sehemu mbalimbali humo nchini: Nairobi, Kakamega, Kisii, Mombasa, Makueni, Kitui na sehemu zingine. Maandamano yaliyokuwa yanashuhudiwa ni ya kulalamikia upandishaji wa bei ya mafuta humu nchini, kwa sababu Wakenya waliamua kulalamikia ongezeko ya bei ya mafuta na mgomo kushuhudiwa, magari hayakuwa yanasafiri, jambo ambalo sasa limeweza kusababisha habari mbaya katika taifa la Kenya. Kuna Wakenya ambao wamethibitishwa kuaga dunia baada ya kupigwa risasi, na kabla nikufahamishe ni eneo gani Wakenya wameripotiwa kupoteza maisha, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Karibu nikuhabarishe. Eneo linaitwa Gachie katika kaunti ya Kiambu. Inadaiwa mwandamanaji mmoja alipigwa risasi na kupoteza maisha yake ghafla. Na mwingine Mkenya mwingine, inadaiwa Mkenya mwingine katika kaunti ya Nakuru naye alipigwa risasi na kuaga dunia huku mwili wake ukilalishwa barabarani kule Nakuru, na waendeshaji wa bodaboda waliweza kumuzingira, lakini baadaye wakatawanyishwa na wale ambao waliokuwa wanapambana na waandamanaji. Kufikia sasa ripoti hazijathibitishwa nani aliwapiga risasi waandamanaji hawa Nakuru na Kiambu, kwa sababu hatujui kama ni maafisa wa polisi, hatujui ni watu ambao waliokuwa wamejihami kwa bunduki. Hiyo haijathibitishwa, lakini tunaweza kuripoti kwamba inadaiwa watu wawili wameaga dunia kaunti ya Nakuru na kaunti ya Kiambu, lakini aliyewaua, lakini ni risasi waliopigwa wote wawili, lakini aliyewaua haijathibitishwa kama ni maafisa wa polisi ama ni watu ambao waliokuwa wamejihami. Kwa hivyo kumechafuka katika taifa letu la Kenya baada ya maandamano haya kutanda, Wakenya wauliwa, damu ya mwagika ghafla. Maandamano yaliyokuwa ya amani, lakini yale ambayo yaliweza kushuhudiwa huwezi kuamini. Ripoti zingine zimetufikia katika meza yetu ya habari, mpenzi mtazamaji, ni wazi kwamba maafisa wa polisi wamewatia mbaroni vijana wengi tena zaidi katika eneo la Huruma katika kaunti ya Uasin Gishu kule mjini Eldoret baada ya kufumaniwa wakiloot ama wakihusika kwa wizi katika maduka mbalimbali wakati maandamano yalitanda kule Uasin Gishu. Sasa hata Ruto anakotoka maandamano yanashuhudiwa. Watu wa tutam, mbona mlikuwa mnaandamana? Nimeona Kisumu kumetulia, wamesema wako serikalini, hakuna maandamano. They don't care mambo ya kupandishwa kwa mafuta, hawawezi, wako kwa serikali. Lakini nimeona kule Uasin Gishu, Eldoret, maandamano yalitanda na wengine wamekamatwa baada ya kufumaniwa wakiiba. Taarifa zingine ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni wazi kwamba DCI, maafisa wa DCI, yani wale wa kijasusi, wameweza kufika katika kampuni ya Coca-Cola Kitengela na Kajiado. Coca-Cola Depot inadaiwa ya kwamba iliweza kuvamiwa na kushambuliwa pakubwa. DCI wamefika pale ili kutathmini hali halisi Kuhusiana na kile ambacho kiliweza kufanyika katika eneo lile la Kitengela Coca-Cola Depot, kwa sababu it was vandalized according to the reports we have at the moment. Maandamano haya yalianza polepole, yakaanza kutanda katika sehemu mbalimbali, barabara kufungwa hapa na pale, hakukuwa na usafiri. Magari ya kibinafsi nayo yaliweza kuzuiliwa kwa kudaiwa ya kwamba magari hayo yanatumia mafuta. Wakati Matatu Owners Association walitangaza lazima kutakuwa na mgomo, hata wale ambao wako na magari ya kibinafsi wangeyaweka kwa sababu mafuta ni mafuta. Najua maandamano haya yalianza kulalamikia mafuta kupandishwa bei. Tumeona taarifa ambazo zinadai kwamba hata mbunge wa Imenti Kaskazini naye aliweza kuvamiwa. Rahim Dawood aligeukiwa kule Makutano Meru, na mawe yalikuwa yanarushwa kuelekea kwake baada ya kuungana na waandamanaji, lakini walimgeuka wakasema ya kwamba baadhi yao walisema ya kwamba alihusika katika kupiga kura yes mwaka 2024 ya Finance Bill, wakamgeukia wakasema anajifanya. Barabara nyingi zimeweza kufungwa katika sehemu mbalimbali humu nchini. Nyahururu kumefungwa, hakupitiki kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba ni maandamano. Kwa hivyo Mlima Kenya, Kiambu, Laikipia ni maandamano, Nairobi ni maandamano yanaendelea kushuhudiwa, Kisii ni maandamano, Kakamega ni maandamano, Eldoret ni maandamano, sehemu ni nyingi, Kitui ni maandamano, kila mahali ni maandamano. Na kufikia sasa Ruto ambaye ni amri jeshi mkuu anasubiriwa ili aweze kuzungumza hali halisi vile itakuwa baada ya siku ya leo. Tunaendelea kufuatilia taarifa zingine because I don't want to repeat myself, kile ambacho nimefanya katika kanda ambazo zimepita, kanda sijui 7-8. I don't want to repeat myself, kile ambacho nilisema kwa kanda zingine sitaki kurudia katika kanda hii, lakini tunaendelea kufuatilia taarifa zingine, tutarejea ili kuwafahamisha, lakini tunaweza kuthibitisha kwamba watu wawili wameaga dunia Kiambu na Nakuru, lakini aliyewaua ni risasi, lakini hatujui kama ni maafisa wa polisi ama ni watu ambao waliokuwa wamejihami na bunduki na kuachilia marisasi kwa waandamanaji. Unaposoma katiba ya Kenya inaruhusu watu kuandamana, freedom of expression, kutuma ama kuwasilisha maombi kwa serikali ama kuwasilisha maombi kwa mtu fulani kufanya ama kushughulikia jambo fulani ambalo unataka liweze kushughulikiwa. Kwa hivyo hakuna maandamano tumeona ya amani vile, kwa sababu watu wameuawa. Kuna mtu fulani ambaye aliamka leo ama mtoto wa familia fulani aliamka leo akadhani ya kwamba anaenda kufanya kazi na arudi, lakini wengine wamepoteza maisha. It is so sad. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, lakini ya subscribe, subscribe, subscribe na uwashe kengele. Asanteni ladies and gentlemen.